Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyangu, ni matumaini yangu u mzima wa afya. Nipende kuungana na wenzangu kukutakia heri ya mwaka mpya 2023. Kwa wale ambao ni wageni, unaweza kusubscribe channel yangu ili uwe wa kwanza kuwa unapata video ambazo tunazitoa kila wakati zenye maudhui ya masuala ya lishe. Kwa wale ambao ni wenyeji, tuko pamoja, tuendelee kupata elimu. Mbele yenu mnayeniona hapa naitwa Jackson Mathias na ndiye afisa lishe au mtaalamu wa masuala ya lishe. Leo nimekuja na kitu kipya. Kwa wale ambao ni wageni, kama ninavyosema, nimekuja na kitabu kama unavyokiona hapa. Kitabu hiki kimeandikwa na mimi mwenyewe. Kwa takriban miaka miwili sasa nimekuwa nikiandika kitabu hiki ambacho unakiona hapa. Kitabu hiki kinaitwa Afya Bora ni Mtaji, Kula Vizuri, Ishi Vizuri. Kwa nini nimeamua kukuandikia kitabu hiki? Nimeamua kukuandikia kitabu hiki kwa sababu zipo faida nyingi za kuweza kuzifahamu ndani ya kitabu hiki. Niweze kuungana na wataalamu wenzangu au wanafalsafa wenzangu ambao wamewahi kutoa faida za usomaji wa vitabu, ikiwemo faida ya kwanza kubwa kabisa ambayo ni kujiongezea maarifa au ujuzi au kuweza kupata taarifa ambazo zinaweza zikabadili mfumo wako wa maisha ambao umeuzoea kila siku, ambao unaishi nao, na huenda mfumo huo sasa unakuletea madhara. Kwa hivyo basi, tunapokuwa tunakuandikia kitabu kama hiki, maana yake ni kwamba unapata taarifa ambazo zinaweza zikapelekea kufanya maamuzi ya mabadiliko na kuweza kufanya hatua ambazo zinaweza zikaboresha afya yako. Ndani ya kitabu hiki nimeweza kuandika taarifa nyingi sana, lakini pia nimeweza kuandika tafiti nyingi ambazo zimewafanya na wataalamu wenzangu wa masuala ya lishe, na nimeweza kubainisha ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukatumia vyakula vikaweza kuboresha afya yako. Lakini sasa ni angalizo, vyakula vina faida lakini pia vina hasara. Kwa maana hiyo sasa tunapoandika kitabu kama hiki kinakupa mwongozo ambao unaweza ukautumia katika kuhakikisha unakula mlo kamili, unakula vyakula ambavyo ni salama. Lakini pia nimeandika vyakula vingi ambavyo vinaweza zikabadilisha mfumo wako wa maisha na kubadilika sasa hapo ulipokuwa awali na kuwa mpya ndani ya mwaka huu 2023. Lakini faida nyingine ya kusoma vitabu changu na vitabu vingine ni kuhakikisha kwamba unapunguza gharama, unapunguza gharama za maisha, unapunguza matumizi ya pesa ambazo ungetakiwa kuzipeleka kwenye maendeleo mengine. Mathalan, siku hizi tumekuwa na tatizo la unene ambalo linapelekea watu sasa kuweza kutumia gharama kubwa sana kuondoa unene. Wakati huo ungeweza kupata kitabu kama hiki kingeweza kukupa mbinu ambazo zitakusaidia kuondoa huo unene ulionao. Kwa maana hiyo sasa ukisoma kitabu hiki unaweza ukapunguza gharama za kwenda kuondoa unene ama kwenda kutumia gharama kubwa katika kuboresha afya yako, hususan katika masuala ya unene, masuala ya presha, masuala ya figo na maradhi mengine ambayo ni gharama kubwa sana kuyatibu. Badala yake sasa tunaweza tukatumia kitabu ambacho kina maandishi yanaweza kukusaidia, na ukisoma na imani unaweza ukachukua hatua ukapata mabadiliko au ukabadilisha mtindo wako wa maisha uliokuwa umeuzoea, ukapata sasa mtindo mpya ambao unaweza ukawa unauendeleza kila siku na kuboresha afya yako. Lakini niende sasa kwenye faida nyingine, ambapo leo sasa nitaeleza faida tatu tu, lakini faida zingine nitazieleza hapo kwenye kipindi kijacho. Faida ya tatu na ya mwisho, usomaji wa vitabu kwa kweli ni burudani. Wengi wetu tumekuwa tukisoma vitabu enzi hizo tunapata burudani. Hali kadhalika kwenye hiki kitabu sasa burudani ipo. Burudani ipo, utajifunza Vyakula. Pengine ulikuwa hujui karoti inakusaidia nini kwenye mwili wako. Sasa ukisoma hiki kitabu utajua kumbe, aha, ni kila karoti naweza nikapata faida kadhaa. Kwa hiyo sasa unapata burudani pia, lakini unaondoa msongo wa mawazo. Kama ulikuwa unawaza kitu fulani, basi ukiongezea maarifa haya unaweza ukaacha yale ambayo yanakupa msongo wa mawazo, basi unaongeza madini mapya kwenye kichwa yako. Basi kwa leo nisiwe mzungumzaji sana. Leo ilikuwa tunatambulisha tu kitabu kama unavyokiona kitabu hiki. Basi kinapatikanaje sasa? Kitabu hiki kinapatikana kwa njia rahisi sana. Namba yangu ya simu ambayo utaiona inapita hapo chini ya 0719 03 84 55. Namba hii ukipiga utapata kitabu hiki popote ulipo ndani ya mipaka ya Tanzania. Utakipata popote ulipo, tutakufikia. Lakini kitabu hiki kimeweza kufika mikoa mingi sana hapa Tanzania, kipo mikoa mingi. Kwa maana hiyo usiwe na wasiwasi, kitakufikia popote ulipo. Lakini baada ya kusema hayo machache, sasa nihitimishe kwa kusema usomaji wa kitabu hiki utakupa faida nyingi sana za kiafya. Utaweza kubadilisha mtindo wako wa maisha wa zamani, utakuwa na mtindo mpya kwa kusoma kitabu hiki. Mwisho kabisa ni washukuru wadhamini wangu kwa kuwezesha kipindi hiki kwenda mbashara kabisa. Na bila shaka nitawataja hapa tukiongozwa na director wetu ambaye ni Bwana Musa. Bwana Musa amekuwa mdau mkubwa sana masuala ya lishe, na hivyo sasa tunaweza kusema kwamba ndiye mwezeshaji wa kipindi hiki kwenda hewani. Asante sana, tukutane wakati mwingine. Mimi ni ndugu yako Jackson Mathias, afisa lishe wako, niite nami nitakuja, nitakupa maarifa mbalimbali yanayohusiana na masuala ya lishe. Asante, tukutane kipindi kijacho.